Leo tena ni siku nyingine, tumeachilia video nyingine kwa ajili yako. Lengo ni lile lile, kupeana ushauri, elimu na msaada wa tiba endapo tatizo lako linahitaji tiba. Lakini kabla ya kuendelea na video na mada hii ya leo, please bonyeza subscribe button ambayo inapatikana chini ya video hii ili uendelee kupata video na makala za staili hii kila tunapozitoa. Leo ninazungumzia dalili za tatizo la chuchu kuuma. Shida hii inasababishwa na nini na tiba yake ni ipi? Tazama video hii mpaka mwisho, nimeeleza kila kitu. Dalili za chuchu au matiti kuuma huweza kutokea kwa mwanamke na kwa mwanaume pia, lakini katika video hii tutaangalia zaidi kuhusiana na sababu kubwa za dalili hii. Je, unapata dalili hii ya chuchu au matiti kuuma? Hakikisha unapata msaada haraka kutoka kwa wataalamu wa afya ikiwa unapata dalili hizi. Dalili za chuchu au matiti kuuma inaendelea kila siku kwa zaidi ya wiki kadhaa. Shida hii au dalili hii hutokea katika eneo moja zaidi la titi lako. Hali inaonekana kuwa mbaya zaidi kadri siku zinavyozidi kwenda. Shida hii hukufanya ushindwe kufanya shughuli zako za kawaida za kila siku. Shida hii hukufanya ushindwe kulala usiku kabisa. Ukiona unapata dalili hizi au ukiona unapata hali hizi ambazo zinaambatana na dalili ya chuchu kuuma au matiti kuuma, hakikisha unapata msaada wa haraka kutoka kwa wataalamu wa afya. Lakini tutazame sasa chanzo cha chuchu au matiti kuuma. Kubadilika kwa vichocheo au kiwango cha homoni kunaweza kusababisha mabadiliko makubwa katika mirija ya maziwa au tunasema duct au tezi za maziwa. Mabadiliko haya katika duct na tezi yanaweza kusababisha uvimbe wa matiti ambayo inaweza kuwa ni chanzo kikubwa cha maumivu ya matiti. Lakini pia maumivu ya matiti yasiyo ya kawaida yanaweza kusababishwa na mtu kuumia, upasuaji wa awali wa matiti au sababu zingine. Zipo sababu hatarishi ambazo zinaongeza uwezekano wa mtu kupata dalili hii ya chuchu au matiti kuuma. Hapa ninazungumzia habari ya risk factors. Wakati mwingine haiwezekani kutambua sababu halisi ya maumivu ya matiti, lakini baadhi ya mambo yanaweza kuongeza hatari ya mtu kupata shida hii. Kwa wanawake, mara nyingi maumivu ya matiti ni ya kawaida zaidi kwa wale ambao hawajafikia ukomo wa hedhi au namaanisha menopause, ingawa inaweza kutokea pia baada ya ukomo wa hedhi. Baadhi ya wanawake hupata maumivu ya chuchu au matiti wanapokuwa karibu na kipindi cha hedhi. Katika kipindi hiki, chuchu huweza kuuma. Maumivu haya yanakuwa ni ya kawaida kabisa. Lakini pia maumivu ya matiti yanaweza pia kutokea kwa wanaume, hasa kwa wanaume ambao wana tatizo ambalo hujulikana kwa kitaalamu kama gynecomastia, tatizo ambalo huhusisha mwanaume kuwa na matiti kama vile mwanamke, na hii husababishwa na kuongezeka kwa kiwango cha tishu kwenye tezi za matiti, yani breast gland tissues, ambapo chanzo chake kikubwa ni tatizo la hormone imbalance. Hapa kunakuwa na uwiano usio sawa kati ya vichocheo vya estrogen pamoja na kichocheo cha kiume ambacho hujulikana kama testosterone. Lakini pia mara chache dalili hii ya kuuma kwa chuchu au matiti huweza kuwa ni kiashiria cha tatizo la saratani ya matiti, hapa namaanisha breast cancer. Kwa hizo ni baadhi ya sababu ambazo zinaongeza hatari ya mtu kupata shida hii. Lakini zipo pia sababu zingine ambazo huongeza hatari ya chuchu kuuma au matiti. Sababu hizo ni pamoja na hizi. Namba 1, kuwa na matiti makubwa. Tafiti zinaonyesha kwamba watu wenye matiti makubwa huweza kupata dalili ya kuuma kwa matiti zaidi kulingana na ukubwa wa matiti yao. Na mara nyingi dalili hii ya kuuma kwa chuchu au matiti huweza kuambatana na dalili zingine kama vile kupata maumivu ya shingo, mabega pamoja na mgongo. Upasuaji wa matiti, hapa namaanisha breast surgery. Maumivu ya matiti yanayohusiana na upasuaji wa matiti na utengenezaji wa kovu. Wakati mwingine yanaweza kudumu baada ya sehemu ilipopasuliwa kupona. Kwa hii pia ni miongoni mwa sababu ambayo huweza kupelekea wewe kuwa na shida ya maumivu ya matiti, tatizo ambalo hujulikana kama fatty acid imbalance. Kukosekana kwa usawa wa asidi inayotokana na mafuta ndani ya seli kunaweza kuathiri unyeti wa tishu za matiti kwa homoni zinazozunguka, hali ambayo huleta maumivu zaidi kwenye matiti. Matumizi ya baadhi ya dawa. Baadhi ya dawa za hormones, ikiwa ni pamoja na baadhi ya dawa za tatizo la kutokubeba mimba na vidonge vya kuzuia ujauzito maarufu kama vidonge vya uzazi wa mpango au tunamaanisha oral birth control pills, vinaweza kuhusishwa na maumivu ya matiti. Lakini pia tafiti zinaonyesha kwamba hata baadhi ya dawa zingine ikiwemo dawa za presha pamoja na baadhi ya antibiotics huweza kusababisha dalili hii ya maumivu ya matiti. Matumizi ya kafeini kupita kiasi. Ingawa utafiti zaidi unahitajika, baadhi ya watu wanaotumia kafeini kupita kiasi wanaweza kuingia katika hatari ya kupata hii shida ya maumivu ya matiti. Baadhi ya watu wanaona unafuu mkubwa kwenye maumivu ya matiti wanapopunguza au kuacha kabisa matumizi ya vitu vyenye kafeini nyingi. Hizi ni tafiti mbalimbali ambazo zimefanyika na kuonyesha matokeo chanya. Je, una shida hii na hujapata msaada wowote? Kwa ushauri zaidi, elimu au tiba, usisite. Tunaweza kuwasiliana hapa hapa ndani ya kupitia kwenye namba ambazo zinapita kwenye skrini yako, nasi tutakusaidia na tatizo lako litaisha kabisa. Asante.